Asante sana. Habari za mchana wanahabari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha hapa pamoja. Lakini hatuna mambo mengi sana na sio ameshaongea mwanzoni utangulizi. Kwa hiyo mimi nitaendelea hapo alipoachia yeye. Kama alivyogusia awali, anasema kumekuwa na mabadiliko ya katiba. Na unapozungumza mabadiliko ya katiba maana yake kuna mabadiliko ya mfumo wa uongozi yanakuja. Ndio maana yake. Kwa hiyo na maana yake tutakwenda kwenye uchaguzi. Ukibadilisha mfumo maana yake unakuja na aina mpya ya uongozi, ya mfumo wa uongozi. Kwa hiyo katiba kama mnavyofahamu ilishapitishwa kwenye mkutano mkuu na msajili wa vyama vya michezo naye alishaipitisha. TFF nao ndio wenye dhamana ya soka wametupa muda wa kucomply ambao ndio mwisho mwezi wa 6 tuwe tumeshafanya uchaguzi. Sasa katiba yenyewe ya Yanga, sasa kuna mabadiliko kidogo kwenye mfumo wa kupiga kura kwenye mkutano mkuu pale tunapotaka kwenda kuchagua rais, makamu wa rais na wajumbe. Zamani tulikuwa tunakuja wanachama wote wanapiga kura, tunaondoka. Yaani anayetaka anakuja, si wote walikuwa wakihudhuria, wanapiga wanaondoka. Lakini sasa tumebadilisha mfumo. Utaanza uchaguzi wa matawi. Kwenye matawi kule kuna nafasi ambazo watu watazigombea. Nafasi zenyewe zifuatazo: tutachagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi, mweka hazina na wajumbe wanne. Hiyo ni kwa mujibu wa katiba ibara ya 62 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya Yanga. Alafu ibara ya 17 ya Yanga inasema kutoka kwenye tawi sasa atakuja mwenyekiti, katibu, mweka hazina wa tawi na wajumbe wawili, mmoja wapo akiwa mwanamke kama yupo. Watakuja kupiga kura ya kuchagua viongozi wa juu wa klabu. Kwa hiyo lazima sasa tuanze na uchaguzi wa matawi, alafu tunakuja kwenye uchaguzi wa taifa. Hivyo basi kamati imekaa na ikaandaa utaratibu sasa wa uchaguzi wa matawi, na hivi leo tunatangaza rasmi kwamba matawi tumeandalia mwongozo wa uchaguzi ambao nyinyi mtauona, lakini anatakiwa kuanza uchaguzi wake. Matawi ambayo yamecomply yatapata certificate hivi vyeti, yataanza tarehe 18 Machi, waanze kufanya uchaguzi wao mpaka mwisho wa mwezi wa Aprili wanatakiwa wameshamaliza. Baada ya hapo tutakuwa tunasubiri mchakato wa kwenda juu, wa kwenda kwenye mkutano mkuu tuchague rais, makamu wa rais na wajumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Kwa hiyo sifa za matawi, katiba inasema kila tawi lazima liwe na wanachama at least 100. Mkishakuwa wanachama 100, sasa nyinyi mnapata cheti kutoka Yanga, mnatambulika kama hili ni tawi. Kama hamjafika 100, basi muhimizane mfike. Mkiona hamfiki, basi kuna matawi yale ambayo yatakuwa hayajitimiza hivyo vigezo, yanaweza yakaungana. Yanaweza yakaungana likawa tawi moja. Mnavunja tawi moja, yani mawili mnaweka linakuwa moja, mnafika 100, mna comply, mnapata cheti, mnaendelea. Na wala wasisite kufanya hivyo. Yanga ni moja. Kwa hiyo ndio hivyo, na nafasi nimeshazitangaza tayari. Sifa za wagombea ni za kawaida tu kwenye matawi, kwamba unatakiwa kuwa mwanachama wa Yanga, Mtanzania, unajua kusoma na kuandika, una uzoefu katika mambo ya uongozi wa mpira wa miaka 2, usiwe na kumbukumbu ya mambo ya uhalifu, na uwe na umri wa miaka 25. Basi zingine ni za kawaida ambazo nyinyi mtaziona kwenye mwongozo tutakuwa tumezitoa. Fomu ya kugombea kule matawini, kwa mwenyekiti atalipa shilingi 30,000, fomu itagharamia 30,000, makamu naye ni 30,000, mweka hazina 20,000, katibu msaidizi naye ni 20,000, Na mweka hazina elfu, nimetaja mweka hazina, Mweka hazina 30,000 na wajumbe wale ni 15,000. Pesa hizo zitakuwa huko huko kwenye matawi yao, watazideposit huko huko, watafanyia shughuli zao huko kwenye matawi, wala hazitakuja makao makuu. Ya, nadhani hapo inatosha kwa leo.
Just before we give it back to,
Kama kuna
before we give it to Hassan to allow you to have questions and stuff, I think it is very important to note that the interest of young Africans must be put forward in everything that we are doing. We have to go through these systems and steps to ensure that we are able to get where we're supposed to get. This is an independent committee that is run by Advocate Mchungahela and his committee. And they are entrusted with the process of ensuring that everything is done above board and according to the requirements and regulations as provided. And I'm sure that we'll find a way that our branches will get this mwongozo and ensure that everybody complies. There will be a number of questions that will come from you. So my suggestion, this is a very interesting question to say how many complying branches we have. Tuna matawi wangapi amepitishwa kwa na members wa 100.
Yes.
This is a very interesting development, and it's exciting to see that every week the numbers are changing. And today I'm sure that after this ceremony, people will see, even our members will see that we are moving forward. When I checked the records now, I just went to my records. As of last week, Wednesday, Juma ngapi Wednesday?
Jumatano.
As from Jumatano last week, Wednesday, we have complying branches. We're sitting at 26. How much that is? 26. Those are complying that we can say these are members are complying, they've paid, they've submitted their forms, they have got everything that is required for them to have a certificate. So that does not mean that others are not. No, they are still doing their work, they are still pushing very hard to ensure that they can also comply. So we have our own targets. Each and every week, Mwenyekiti will be announcing these developments, and hopefully our numbers will improve. I can confirm again that currently we have 26 complying branches countrywide. Huh? 30. Isn't it right? Oh, the latest, mine was from Thursday last week. So the latest from Simon, we are sitting at 31. 31 complying branches.
And the target is to have how many branches do you have?
We have our own internal target. We don't want to create a confusion in the market. So we have our own targets. All we want to do is to ensure that all the members of this club are registered and are able to attend or be represented in the main uchaguzi wa 2022.
Kwa kumalizia, kama nitapewa nafasi ya upendeleo, mwenyekiti, kuna mwenyekiti wa tawi anapaswa kuwa na vigezo vyovyote vya elimu ama yoyote ambaye anakidhi kwa mujibu wao tawi wanaweza kumpa nafasi ya kuwa kiongozi wao?
Anajua kusoma na kuandika akiwa mwanachama wa Yanga Tanzania, hana rekodi ya kosa la jinai mahakamani, anaruhusiwa kuwa mwenyekiti.
Kwa kuongezea swali hapo, anayetaka kuwa kiongozi wa ngazi za juu kuongoza klabu ya Yanga lazima apite huku chini kwenye matawi kama kiongozi, au from nowhere akiwa mwanachama wa Yanga anaweza kugombea?
No, hapana, apiti chini, lakini it's not from nowhere.
Member.
Yes, you must be a member of Young Africans.
Kwa ukiwa member tu unaweza
Hakuna vigezo vimewekwa kusoma kanuni za uchaguzi za members wa TFF. Kuna vigezo vimewekwa pale. Lakini na sisi pia Yanga tuna vya kwetu vipo kwenye katiba. Kwa hiyo lazima vyote viende kwa pamoja.
Natamani naweza kujua vichache labda kwa mfano.
Utasoma kwenye katiba.
Samahani, kuna mwongozo amekwambia usome na
Katiba iko na inaeleza na kanuni pia za uchaguzi zipo. Hope nyinyi waandishi wa habari wa michezo mnazipitia hizi kila wakati na nitawapa.
ya nafikiri mwenyekiti umeeleza vizuri. Nafikiri waandishi sio wavivu, Kanuni za uchaguzi za TFF zipo, katiba ya Yanga ipo na kanuni zetu zitatolewa hapo. Mzipitie ili mjiridhishe na hivyo, kwa sababu tukianza kusema kimoja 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 wakati vimeandikwa na nyinyi ndio waandishi, nitakuwa msome, itakuwa yani, lakini kwa wanachama wetu najua tutazigawa, lakini na nyinyi mji update kwa kusoma katiba. Niwaambia katiba ya Yanga inauzwa shilingi 10,000, sio mbaya, mwandishi ukiwa nayo. Ndugu Mchungahela, unakumbuka miaka 2000 waandishi tulikuwa tunakwenda kwenye duka la vitabu vya serikali, unanunua kwanza sera ya utamaduni, unanunua sera ya michezo, unasoma, alafu ndio unaweza kuanza kuhoji maofisa wa BMT kwa sababu upo kwenye nani. Kwa hata sisi hapa tuna encourage msome ili tunapowapa taarifa wanachama wetu basi ziwe sahihi, tusio tunaruka ruka. Kuna swali lingine au tuendelee? Naona maswali yalikuwa mawili na haya ya nyongeza. Kuna lingine la mno mno swali kuhusiana na mchakato? Sasa naomba nimkaribishe Simon kwa karibu uje upate certificate yako. Tawi lako limetimiza vigezo kwa kuwa na wanachama 100 na zaidi. Karibu.
Two, you take two. You give two.
Yanga oye!
Oye.
Yanga oye!
Asante. Tawi la Kariakoo, tawi la Uhuru Kariakoo, tawi la Uhuru Kariakoo,
Kaisi. Wewe nani mwenyekiti au?
Hongera sana.
Chairman, give me the next copy.
tawi la Kariakoo. Kuna tawi la Uhuru Kariakoo na tawi la Kariakoo.
Mzee maneno huyu mwenyekiti
Nipo nakutana hapa. Njia nyembamba.
mwenyekiti.
Tawi la Buguruni jiandae.
Yanga oye!
Oye.
Sisi tu wanachama wa Kariakoo mpaka sasa tumeshafikia wanachama 350.
Asante. Safi sana mzee maneno, naona mnatisha.
Na mimi nipo hapa.
Tawi la Buguruni.
Just give it to him. Take.
Karibu sana.
Karibu.
Yanga oye!
Oye.
Buguruni oye!
Oye.
Tuko 177.
Tawi la Kivule. Tawi la Kivule.
Hongera.
Tawi la Kivule.
Hongera. Hongera sana. Hongera.
Asanteni sana.
Yanga oye!
Oye.
Kivule oye!
Oye.
Kivule inaongoza jimbo la Ukonga ndio tawi la kwanza.
Asante sana na niwashukuru. Alitujoini wakili Samuel Mangesho ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati hii. Huwezi kuwa kuongoza kamati ya Yanga kama sio mwana Yanga. Kwa hiyo unaona hii kamati peke yake tu ina mawakili watano.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.